Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Ni muda na wakati ambao Hatua TV tunakusogezea jirani habari, burudani na matukio mbalimbali yaliyojili duniani leo. Na moja kati ya tukio kubwa zaidi ni lile ambalo lilitengenezwa usiku wa kuamkia leo kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Ali Salehe Kiba. Sasa familia ya Ali Salehe Kiba, moja kati ya watu kutoka familia hiyo, ameweka wazi na kuzungumza dhahiri kabisa kwamba Ali Salehe Kiba hana tatizo na Diamond Platnumz, ambayo inakuja kutoa tafsiri ya wimbo wake ule ule aliyosema Diamond Platnumz kwamba si kila anayemchukia basi ana ugomvi naye, wengine wanatafuta kiki tu. Sasa huenda na yeye hili likamgeukia kwamba anatafuta kiki. Uhali gani popote pale ulipo, ni matumaini yangu jambo unaendelea vema kabisa. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi usahau subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele inayokujia. Moja kati ya watu kutoka familia ya Kings Music ni Abdu Kiba, ambaye tunafahamu hivi karibuni ameachia nyimbo yake mpya ambayo kiuhalisia inakuja kutaja mahadhi ama inakuja kumuinua Abdu Kiba. Ni benga moja matata kabisa, Sokomoko, ambao amemshirikisha Maua Sama. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza leo akiwa katika moja ya kipindi na kituo kikubwa kabisa cha radio nchini, alizungumzia uhasama unaosemekana upo kati ya kaka yake Ali Salehe Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Abdu Kiba yamefunguka leo na kusema kwamba anawishi siku moja hawa watu kusiwe na uadui kabisa. Nikimnukuu maneno ya Abdu Kiba amesema kwamba nawishi wasanii waweze kuachana na beef na wawe kitu kimoja, na hata Ali na Diamond pia na wish waweze kufanya kazi bila kuwa na tatizo lolote. Washakutana pamoja mara nyingi sana na kukaa. Shida ni mizizi ambayo tayari ilishatengenezwa kutoka mwanzoni. Hata Simba na Yanga wakimaliza mechi huwa wanakuwa pamoja. Mwisho kumnukuu. Haya yalikuwa ni maneno ya Abdu Kiba ambaye tunafahamu kabisa ni mdogo wake halali na Ali Kiba. Sasa moja kati ya watu ambao wamesema Ali Kiba sijaribu kufanya kitu kama hicho alikuwa ni Mwijaku, ambaye ni moja kati ya watangazaji ambaye alizungumza kabisa kwamba kwa sababu kitu ambacho hatakiwi kufanya Ali Kiba basi ni kuside na mwamba Diamond Platnumz, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha dhahiri kabisa Diamond Platnumz anahitaji sehemu ya kupumulia, anahitaji kiki. Sasa akikubali kusaidi naye, ina maana moja kwa moja anakuwa anampatia kiki. Lakini ukikumbuka usiku wa kuamkia leo, mara baada ya Diamond Platnumz kuachia album yake, I mean EP yake extended play ya First of All, yani 4, moja kati ya wimbo wake ambao umetrend sana katika mitandao ya kijamii ni wimbo wake Wanawaza, ambako anasema anawaza ni kitu gani kilichowafanya mpaka leo hii yeye na Ali Salehe Kiba wakawa na utofauti, akagundua kwamba ni utoto wa kugombania mashabiki. Sasa hii inakuja kutoa jibu kwamba katika huo utoto Ali Salehe Kiba anaukataa na yeye hayupo kwenye utoto huo, isipokuwa hana muda tu wa kujibizana na yeye. Sasa hii imekuja kuzua comments nyingi nyingi sana upita katika mtandao wa Clouds. Watu wengi wamezungumza kwamba kiuhalisia Ali Salehe Kiba pamoja na Diamond hawaoni beef lao kwa sababu wamekutana maeneo mengi, wamezungumza. So hii haionyeshi kuwa na tofauti mkubwa katika maisha yao. Sasa mbali na Ali Kiba, miongoni mwa watu wengine ambao wamepitiwa katika wimbo huu ni watu tofauti tofauti, akiwemo mwanadada Mange Kimambi, lakini pia Harmonize mwenyewe ambaye badala ya kukumbana ama kwenda kuleta maneno, yeye ameamua kumjibu kwa kutumia wimbo. Diamond Platnumz anasema watu wote wanaomchukia si kwamba anabifu nao, wengine ni wivu tu wanamuonea na chuki binafsi ambazo wanakuwa nazo. Sasa hii inakuja kutupa picha kwamba je, Ina maana na yeye pia kuna baadhi ya watu ambao anawahesabia kama ana ugomvi nao, lakini kiuhalisia hakuna ugomvi wa namna yoyote. Hii inakuja kutupa picha kwamba huenda basi hata Ali Salehe Kiba kama alivyozungumza mdogo wake Ali Kiba na Abdu Kiba kwamba hana tatizo na Mondi, ila shida ni ile mizizi ambayo tayari ilishawekwa, kwamba chimbuko la hili beef lilikuwa kubwa sana kuzidi mapokeo yaliyopo kwa sasa. Sasa je, wewe unahisi kati ya alichokizungumza Alikiba na anachokizungumza Mwijaku kwamba hatakiwi kuside na Diamond Platnumz kwa sababu anatafuta sehemu ya kutokea, wewe unalizungumziaje? Kiuhalisia au kimzungumzia Alikiba saizi ni mmoja kati ya watu ambao wako busy kabisa na record label yake, na ni kipindi ambacho tumeshuhudia Alikiba akiwa busy sana na mziki katika career yake kuliko kipindi kingine chochote kile. Kiuhalisia ndani ya mwaka 2020, 21, 22 Alikiba amekuwa active sana kwenye music tofauti na alivyokuwa hapo awali. Hii inakuja kutupa picha ya moja kwa moja kwamba wao Kings Music pia ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa wameamua kuwa serious. Alikiba amewahi zungumzia wazi kwamba mbali na yeye kusimama na record label yake kwa sasa ama kuwa busy kufanya kazi na record label yake kwa sasa, zamani kulikuwa na mambo ambayo hayakuwa sawa sana, lakini si kwa ubaya. Anasema mara baada ya kukubaliana na bosi wake ama manager wake Seven kwamba sasa yeye abaki kwenye biashara na yeye afanye, na yeye Alikiba afanye mziki, ndipo ambapo alipokuwa busy zaidi na shughuli za muziki. Moja kati ya vitu ambavyo vinachukuliwa kwa ukubwa zaidi na vinazungumziwa wazi kwamba ni timu ambazo ama ni mahasimu ambao kwa kweli kumaliza tofauti zao si rahisi sana mpaka wao wenyewe waamue, ni Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Abdu Kiba kama sehemu ya familia kaweka wazi, kadhihirisha kwamba Ali Salehe Kiba hana tofauti wala hana tatizo na mtu awaye yeyote. Hapa kinachokuja kuwa cost sana hawa watu bwana, nadhani ni ile nguvu ya mashabiki ambayo wao wameiweka, kwa sababu kila shabiki wa kila mmoja wao hataki kushindwa, na si rahisi kwa shabiki awaye yeyote kushindwa hii vita, kwa sababu wao wenyewe wamesha declare na wameshajidhihirishia, wameshajionyeshea kabisa kwamba wao hawawezi kushindwa kirahisi. So hii inakuja kuleta picha ngumu na changamoto kubwa zaidi ya namna ya kumaliza hizi tofauti. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni muda na wakati ambao sehemu ya comment itakuhusu sana. Unasemaje, unalionaje juu ya hili? Je, na wewe unakubaliana na Abdu Kiba kwamba ifike mahala au watu wapatane kusio na tofauti tena? Wengine wanasema wakipatana basi wanaweza wakadondoka kibiashara. Lakini nini maoni yako? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV, with you everywhere.